Habari za Jumatatu hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa malori katika eneo la Jangwani wamedai kulipa ushuru wa shilingi 10,000 baada ya siku tatu kama ushuru wa serikali kwa kuegesha malori hayo, huku kukiwa hakuna maboresho yoyote yanayofanywa katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa hii leo, madereva hao wametaka kutengenezwa miundombinu kama vile ya choo kutokana na sasa kulazimika kutumia vyoo vya kulipia ama kwenda kujisaidia vichakani.
Sisi hasa kero yetu kubwa ni parking, sababu hapa tulipo tunalipa shilingi 10,000 kwa kila gari, lakini hatuna zile huduma maalum ambayo kama ni vyoo, utaratibu wa parking ya viwanja hakuna.
Miundombinu watuongezee kwa sababu ni sehemu ambayo tunalipa hela. Watuongezee miundombinu kama choo ili na sisi tuwe tunakaa hapa kwa amani, tunajua kwamba hela yetu inaingia hapa pia. Sasa tunakaa hapa tunalipia choo tena. Bora kile ya kulipia kiwe bora. Sasa unacholipia ndio kile, lakini hata ubora cha mtu binafsi ambao ametujengea kama hifadhi.
Na ushuru mnaolipa mnalipa kwa siku au kwa kila gari inapoingia ama mnalipa katika mazingira gani?
Tunalipa kwa kila gari, ila kwa baada ya siku 3 wanatukatia.
Kilio chetu tuliwakilisha tukaambiwa subirini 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 subirini, lakini tushawakilisha matatizo yote tushawaambia. Kwa sisi kwa mazingira hatuwezi kuridhika nayo kwa sababu sisi ni binadamu, tunahitaji, mtu anahitaji kula aende chooni, mtu anahitaji gari yake ikae vizuri, mambo ya maisha yaendelee.